Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika Uchanganuzi, ni kueleza yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya, haswa katika sekta ya siasa. Kuna gavana mmoja katika taifa letu la Kenya ambaye aliweza kusherekea kifo cha aliyekuwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, lakini ameweza kujiuzulu kutoka wadhifa ambao anashikilia. Katika kanda hii nitakueleza gavana huyu ni wa kaunti gani na anaitwa nani, alisherekea kivipi kifo cha mwenda zake Raila Odinga. Namba 3, nitakueleza amejiuzulu kutoka wadhifa upi na sababu zilizochangia hayo yote kuafikiwa. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kusiki heshima ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe ambacho kipo hapa chini mwa kanda kimeandikwa subscribe, ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Without wasting your time, back to our analysis. Gavana wa kaunti ya Nyeri ambaye ni mwandani wa Rigathi Gachagua, Mutahi Kahiga, anadaiwa kusherekea kifo cha mwenda zake Raila Odinga kwa sababu alisikika akinena kwa kilugha, native language, yani lugha ya kwanza Kikuyu, huku akidai kwamba Raila alienda vizuri kwa sababu uwepo wa Raila Odinga katika serikali kuliweza kutenganisha jamii ya Mlima Kenya kufaidika kimaendeleo, na maendeleo yamekuwa yakielekezwa eneo la Nyanza na eneo lile la Western Region. Sasa baada ya kusherehekea hivyo, mashambulizi yakaanza kutanda. Ikabidi gavana Kahiga number 1 aombe msamaha kwa familia ya Raila Odinga na watoto wake na Ida Odinga. Number 2 akajiuzulu kutoka wadhifa ambao anashikilia. Naomba tusikize how he apologized and how he decided to step aside. Tusikize.
The clip was taken while attending a burial in my home village. My remarks were in no way celebratory. What I meant is that under the current broad-based government, we have seen skewed development and politically sent everyone back to the drawing board. I want to sincerely apologize to our mourning nation, to the family of the Right Honorable former Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mama Ida, her children Rosemary Jr. and Winnie, Honorable Senator Oburu Odinga and Honorable MP Ruth Odinga, and other siblings and the larger extended family, the ODM fraternity, and the Luo nation and Kenyans at large, and to my colleague leaders from all sides of the political divide for any harm that it has elicited. God takes the best, and it is in this context that I made those remarks in vernacular. I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors. And as I do that, I also pray that the soul of the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga continue resting in eternal peace.
Sauti hiyo ni ya Mutahi Kahiga ambaye ni gavana wa kaunti ya Nyeri, vile umesikiza. Kwa sababu yeye amekuwa akishikilia wadhifa kuwa naibu mwenyekiti katika baraza la magavana humu nchini, Council of Governors, akaamua kujiondoa kutoka wadhifa huo. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Mutahi Kahiga decided to step down. Kwa nini Kahiga akajiuzulu? Number 1, mwenyekiti wa chama cha ODM Gladys Wanga alikuwa ametishia kupeleka mswada ili kumuondoa kutoka wadhifa huo wa kuwa naibu mwenyekiti katika baraza la mawaziri. Tusikize.
This morning at 9 o'clock, we have a meeting of the Council of Governors, and I, as the chairperson of the party, will be moving a motion to remove Kahiga as the vice chairman of the Council of Governors. He can lead in his village, but he cannot lead us at a national level.
Umesikia vile alikuwa ametishia kwamba atamuondoa katika baraza la magavana kwa sababu alichaguliwa. Ni hivi majuzi aliweza kukabidhiwa nafasi hiyo ambayo amekuwa akishikilia. Sasa Mutahi Kahiga akaona hapa ni kubaya, wacha tu nijiondoe na niombe msamaha, kwa sababu kulikuwa kumewaka mitandaoni, kulikuwa kumewaka katika chama cha ODM, kulikuwa kumewaka katika taifa la Kenya, na akalaumiwa kwamba yeye hutumika na Rigathi Gachagua, ambaye chama cha ODM kiliweza kumlaumu kwamba Rigathi Gachagua hadi sasa hajamuomboleza mwenda zake Raila Odinga na kuhudhuria mazishi ya Raila Odinga. Hayo ni matamshi ya Gladys Wanga ambaye alizungumza na vyombo vya habari. Namba 2, kwa nini akajiuzulu kutoka wadhifa wa kuwa mwenyekiti ama naibu mwenyekiti katika baraza la magavana humu nchini? Namba 2, kwa sababu alikosa heshima na kusherehekea kifo cha mwenda zake Raila Odinga. Hii ni picha ambayo ingekuwa katika taifa la Kenya picha mbaya, kwa sababu ameanza kulaumiwa kwamba anatumika na Rigathi Gachagua, kwa sababu wana ODM wanadai hivyo. Ni njia moja ya kuharibu siasa katika mrengo wa upinzani. Akaamua wacha aombe msamaha na ajiuzulu. Kwa hivyo kusherekea kwake kwa kifo cha Raila Odinga ndicho haswa kiliweza kuchangia, akaona amekosea, wacha ajiondoe kutoka wadhifa huo. Lakini kile ambacho mimi mwenyewe naelewa, hata kama mtu fulani ni adui yako, wakati ameaga dunia, hamna haja ya kusherekea kifo cha adui yako. Kwa sababu gani? Sisi sote we are equal before our supreme being who lives in the heaven. Yaani sisi sote ni sawia mbele ya Mungu, kwa sababu sisi sote tuliweza kuundwa kupitia mfano wake. Kwa hivyo mtu anapokukosea, hata Biblia takatifu inasema ya kwamba msikosane na mtu hadi jua likaweze wale ambao mnasoma Biblia mnaelewa. Kwa hivyo tunastahili kujifunza vile tunasamehana wakati tupo katika ulimwengu huu, badala ya kusherekea kifo cha mwenzako. Ndio, kuna tofauti za kisiasa. Maybe Raila Odinga alipoingia katika serikali jumuishi, wana ODM wakashikana mikono na wana UDA wakamuondoa Rigathi Gachagua. Hayo mambo ni ya kisiasa, sio mambo ya ubinafsi ama kibinafsi, haswa katika maisha yale ambayo tunaishi. Kwa hivyo siasa tunastahili kuziweka kando na maisha ya kawaida, kwa sababu siasa huja, siasa hupita, siasa haina, yani huwezi kukaa kwa siasa miaka yote, kwa sababu inafika wakati unaondoka katika siasa, lakini maisha yanaendelea, lakini urafiki unaendelea. Ndio maana Raila Odinga wakati alipokuwa hai alikuwa amefungwa na Daniel Toroitich arap Moi, akapitia mateso kwa jela, lakini baadaye aliweza kumsamehea na akamuunga mkono kwa kiti cha urais, na kisha baadaye akaanza kumtembelea nyumbani mwake. Raila huyo huyo alikosewa na Mwai Kibaki, baadaye akawa rafiki yake, wakashirikiana pamoja kwa serikali ya mseto. Uhuru Kenyatta wakaenda koti, wakasema ameibiwa kura zake, tukashuhudia handshake. Raila Odinga alikuwa anasamehea. Raila Odinga ndiye huyo alikuwa anasema ya kwamba Ruto must go, baadaye akageuka akasema Ruto must go where? Wakarudiana. Raila Odinga ni mwanasiasa ambaye alikuwa anasamehea watu wengine baada ya kukosana, haswa katika siasa, kwa sababu inaaminika ya kwamba siasa na maisha ni mambo ambayo ni tofauti. Kwa hivyo Kahiga kidogo naona aliweza kukosea, kulaumu, kusherekea kifo cha kiongozi wa chama cha ODM ambaye aliweza kupigania demokrasia na haki za kibinadamu humu nchini.
What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing to our YouTube channel and remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.